Yo, mambo vipi guys? It's your boy Lil CK. Karibu sana, ni mwaka mwingine 2025. I think umenimiss eh? Yes, na mimi nimekumisi pia, na ndio maana leo nikasema nikuletee kigongo kipya kabisa kupitia channel yetu hii hapa. So kama ni mpya, hakikisha umesubscribe, yani umeingia na nguvu mpya 2025. Lakini kama ni mzoefu, make sure umeshare hii video ili wengine pia waweze kuenjoy burudani ya movie ya leo. Sasa movie yetu ya leo bwana, hii ni moja kati ya movie ambazo zimenigusa sana mimi eh. Sasa na wewe I think labda inaweza kugusa kwa namna yako. Hii inaitwa Mad Wife, yani mke ambaye ni kichaa. Sasa tunataka kufahamu huyo mke kichaa amefanya nini kwenye hii movie. Ndio maana nataka wewe ungane na mimi mwanzo mpaka mwisho uelewe kisa cha hii movie. Sasa movie yetu inaanza, huyu jamaa alikuwa ameandaliwa chakula na mke wake. Huyu jamaa anaitwa Emmanuel. Sasa huyu mwanamke alikuwa amemwandalia mume wake hapo chakula. Huyu mwanamke anaitwa Lucy. Sasa Lucy akamwambia mume wake kwamba kula ushibe afu uende ukafanye kazi vizuri huko ofisini. Basi jamaa yetu akawa anakula hapo, na kama unavyofahamu huu ndo muda sahihi pia wa kuweza kuongea mambo ya mapenzi, kwa sababu huyu kumbuka ni mke wake. So akaanza kumwahidi vitu hapo, anamwambia kwamba unajua nini, kesho nakupeleka sehemu moja hivi kwenye restaurant moja hivi kali sana. Akamtajia jina pale. Huyu demu akasema we acha masiara, ile restaurant inauza vyakula gharama sana, sasa utanipeleka kweli? Basi jamaa akasema kila kitu ndafanya kwa ajili yako mke wangu, so kesho jiandae na kupeleka out. Sasa demu akawa amefurahi sana baada ya kusikia out. Anaonekana ni mtu ambaye anapenda sana out huyu mwanamke. Basi leo ni siku nyingine ambayo jamaa yetu alikuwa amemwahidi mpenzi wake ama mke wake kwenda naye out. Sasa alikuwa ametoka kazini na huyo rafiki yake hapo akamwacha, alafu yeye akaendelea na safari nyingine ya kuelekea out na huyu mke wake. Kweli wameenda out kwenye hiyo restaurant, wamekula, wamefurahi, na unaambiwa leo ilikuwa ni siku pia ya kuweza kupeana penzi kwa sababu furaha ilikuwa ni nyingi sana. Sasa wamerudi nyumbani wakapeana penzi pale kama unavyojua mke na mume tena, wakawa wamelala. Jamaa yetu ameamka asubuhi, amemuona mke wake akiwa amechoka sana, lakini alikuwa hajamuuliza kwa sababu anajua usiku wa jana kilikuwa kinaendelea kitu gani. So jamaa akajiandaa zake akaenda zake ofisini. Sasa huyo mke wake ambaye ni Lucy leo akawa amejiandaa anaenda zake hospitali kwa sababu alikuwa hajisikii vizuri. Sasa ameenda hospitali hapa anasubiri majibu kutokea kwa daktari. Daktari amekuja kumfuata anamwambia Lucy, hongera sana. Lucy anasema kwa nini? Hongera ya nini? Anamwambia wewe ni mjamzito. Basi Lucy akawa ameshangaa sana kwa sababu alikuwa hajategemea kama anaweza kupata majibu kama hayo hapa. Alikuwa anahisi labda ana homa na vitu kama hivyo hapa, lakini kumbe ilikuwa ni mimba. Sasa jamaa yetu huku nyumbani leo Lucy anaandaa chakula lakini ana bashasha fulani vile usoni, yani ana furahi furahi fulani. Jamaa akasema wewe uko sawa kweli leo? Mbona kama vile sikuelewi? Basi Lucy akamwambia kwamba mimi ni mjamzito. Basi mshikaji akawa amefurahi kweli kweli kwa sababu pia alikuwa anahitaji mtoto sana. Sasa leo tunakuja kuona hapa, tunaambiwa ni miezi mingi imepita, tunaona mimba ya Lucy tayari imeshakuwa mikubwa hapo, tumbo limeshaonekana yani kwa ukubwa zaidi. Sasa bwana Lucy huyu baada ya kuwa na mimba akaanza drama ndani ya nyumba. Tunafahamu wanawake wengi wakiwa na mimba basi wanakuwa na vituko vituko vingi. Sasa Lucy alikuwa ni mmoja kati ya hao wanawake, alikuwa anamfanyia drama jamaa. Kama leo hii ilikuwa ni saa 10 usiku, Lucy ameamka, anaangalia sebuleni, amuoni mume wake, anamfuata chumbani, anamwambia kwamba wewe umelala? Yaani umelala hujui kwamba muda umeenda, huu ni muda wa kwenda kujiandaa kwenda ofisini. Mume wake anaangalia sana, anasema hii jamani, si inaenda saa 11 usiku na niambiaje tu kwamba ni muda wa kwenda ofisini? Basi Lucy anamwambia kwamba ni muda wa kwenda ofisini, jiandae uondoke. Umeona? So ni drama ambazo yeye mwenyewe alikuwa hazielewi. Hasa leo ni siku nyingine pia ambayo Lucy alikuwa ametoka nyumbani, amemfuata jamaa, yani Emmanuel mume wake, amemfuata ofisini, anamwambia kwamba njoo huku parking na kusubiri. Basi jamaa yetu amemfuata pale, alikuwa na rafiki yake. Mke wake anamwambia kwamba naomba uweze kunipatia funguo ya gari yako niende shopping. Jamaa anamwambia gari yangu ya nini? Wewe si una gari yako? Basi Lucy anasema kwamba gari yangu mimi kila nikiingia kwenye gari naanza kuona mwanga mkali, yani sioni mbele, yani kila kitu ninachokiona kwenye gari ni nakiona keupe kinang'aa sana. Basi nimeona nifike hapa nichukue gari yako sababu ile gari naona kama tumeshaanza kukinzana, yani hainitaki tena. So jamaa yetu akawa anashangaa, gari ukiingia unaona vitu vyeupe ndani, mbona sikuelewi wewe unaongea nini? Basi Lucy anamwambia kwamba nishakwambia, yani hujanisikia, nimejieleza muda wote huo, nipe funguo bwana, mimi niondoke zangu, nataka niende shopping. Jamaa akasema kwamba sijakuelewa, panda kwanza nikupeleke mwenyewe huko, alafu unieleze vizuri kitu ulichonieleza, maana hapa sijakuelewa. Demu akasema nataka wewe ndio unipe funguo mimi niondoke zangu, sijasema unipeleke. Basi jamaa ikabidi naye akae siti ya abiria ili amuone huyu mwanamke anaenda wapi. Basi Lucy kwa sababu ana kisirani, unaambiwa akawa ameingia kwenye mitaa. Sasa amekutana na gari moja ambayo ilikuwa inaingia kushoto naye anaelekea huko kushoto. Basi akasimamisha gari akaanza kumtukana huyu mwenye gari nyingine kwamba wewe huoni mbele, huoni kama kuna gari, yani huoni kama hii ni barabara kubwa na mtu anatakiwa apite na gari yake kwa usalama. Afu angalia ile gari ambayo unataka ubishane nalo. Hili ni gari expensive. Wewe ni nani bwana? So jamaa yetu yule ambaye alikuwa anaambiwa maneno alikuwa amekaa kimya tu, hata ajibishana na huyu mwanamke. Basi Lucy unaambiwa akaona ile ni dharau.
Akamfuata mshikaji akamwambia kwamba fungua kioo chako. Jamaa akafungua kioo, unaambia Lucy akamkata kibao, akataka kumpiga yule mshikaji pale. Jamaa alikuwa hataongei kitu. Basi kwa sababu mume wake pia alikuwa kwenye gari yake ile, akawa ameshuka akamwambia, hivyo mwanamke una nini? Kuna kitu gani ambacho unakitaka hapa? Kwamba huyu amekosea nini? Ingia kwenye gari tuondoke. Basi jamaa yetu unaambiwa yule ambaye alikuwa amekaa kwenye gari akaamua naye kushuka. Kumbe bwana alikuwa ni mwanajeshi. Unaambiwa chini inaonekana amevaa sare ya jeshi. Basi jamaa yetu akawa amevurugwa pale pale. Na Lucy baada ya kumuona jamaa kumbe ni askari, akawa ameingia kwenye gari yake ile akawasha bila kumsubiri hata mume wake. Unaambiwa Lucy akawa ameondoka zake. Basi jamaa hapa akaachiwa msala. Unaambiwa anamwambia jamaa, nisamee, yule mke wangu ana matatizo sana, ni mtu ambaye haeleweki, kichwa chake hakiko sawa. Naomba unisamee mkuu. Basi jamaa anamwambia kwamba hivyo unajua ume mess up na nani? Yaani unajua umemchezea nani hapa? Jamaa anasema kwamba hapana, sio mimi, ni mke wangu. Wewe mwenyewe umeona. Kwanza sikiza, yule sio mke wangu, ni mtu tu nimemtia mimba. Akana mkataa ni mke wake, unaambiwa. Basi jamaa yetu hapa akawa amekunjwa. Jamaa anataka kumpiga, jamaa akapata upenyo bwana, akawa amekimbia zake. Sasa huku nyumbani baada ya Lucy kufika akawa na uoga sana kwa sababu ameona yule mwanajeshi na angeweza kumpiga sana. Jamaa yetu pia akawa amefika nyumbani, na maanisha Emmanuel, akamwangalia Lucy anamwambia, hivi wewe una akili? Hivi unajua umenisababishia matatizo makubwa sana. Yule jamaa unajua angenipiga. Na by the way angekupiga hata hiyo mimba ingeharibika, sio ungekuwa umepata faida gani? Basi wakawa wamerumbana hapo na mambo yakawa yameishia hapo. Hii siku nyingine pia jamaa yetu alikuwa anaosha gari yake hapa. Lucy akawa ametoka zake ndani anataka kuelekea dukani. Jamaa akamuuliza unaenda wapi wewe? Basi Lucy akasema nataka nikanunue mayai. Jamaa akasema ah, subiri nikakununulie mwenyewe. Lucy akasema we sikiliza, usinifanye mimi ni mtu ambaye sina miguu yangu, nataka niende mwenyewe dukani nikanunue mayai. Basi jamaa akamwambia okay sawa, nenda dukani. Lucy akawa ametoka zake kwenye geti hapo, ameelekea zake dukani. Amefika dukani amemkuta mteja mwingine anahudumiwa. Akanamwambia yule muuza duka kwamba wewe unioni, hebu nihudumie, nipe mayai mimi. Basi mteja mwingine huyo hapa akanamwangalia Lucy, huyu vipi, kwani anioni mimi nahudumiwa hapa? Jamaa akasema madam, subiri kwanza, umemkuta mteja mwingine hapa, so ni muhudumie aondoke, alafu ndo nikuhudumie wewe. Lucy akasema wewe ni mjinga nini? Wewe huoni kama mimi nina hela kubwa kuliko hata yeye hapa? Hebu nihudumie bwana, mimi nataka mayai. Basi yule dada mwingine pia akaanza kusema kwamba wewe mbona hujiheshimu, umenikuta hapa, acha nihudumie kwanza. Lucy unaambiwa akaanzisha ugomvi hapo hapo. Unaona, akawa amerudi nyumbani amemchukua mume wake. Huyu mume wake amefika hapa, anamkuta huyu muuza duka amekasirika, anasema kwamba yani wewe, huyu mwanamke angekuwa sio mjamzito mimi ningemkata vibao hapa sasa hivi. Basi jamaa akasema kwamba shida ni nini? Akasema kwamba huyu amemkuta mteja mwingine hapa, alafu yeye analazimisha ahudumiwe kwanza. Unadhani hii ni haki kweli? Basi jamaa akasema kwamba wewe hujui hawa wanawake wenye ujauzito wanakuwa vipi mtu wangu? Hebu acha kelele nyingi, mpatie mayai yake afu akupe hela basi tumalize haya mambo. Basi kweli unaambia jamaa akasema kwamba nakupa haya mayai kwa sababu ni wewe umekuja kuongea kwa busara, lakini singempatia hata haya mayai. Basi jamaa amechukua mayai amemfungia Lucy, akawa amempatia mkononi. Lucy akampiga na mayai kwenye kichwa yule jamaa ambaye anauza mayai, unaambiwa. Yaani Lucy ni mgomvi kweli kweli, yaani hata kama ni mimba inampelekesha vibaya sana. Basi leo naambiwa jioni, jamaa yetu Emmanuel akawa amekaa na mke wake, anamwambia kwamba Lucy, una tatizo gani? Kwani una shida gani kichwani? Mbona kama vile kila unachokifanya sasa hivi unafanya kama vile ni kitu ambacho ni kina makosa? Lucy akasema kwamba wewe unaniona mimi nafanya kitu kibaya, mimi najiona niko sahihi, kwa hiyo usinijudge. Basi jamaa yetu akawa anasema sawa, akawa anafikiria ni kitu gani ambacho anaweza kufanya mke wake akabadilika. Basi leo naambiwa ilikuwa ni usiku amelala, jamaa akawa ameskuti sana. Akaamka akamwambia Lucy, samahani, naomba tuongee usiku huo. Basi akamwambia mke wangu, nahisi kama vile labda una mawazo ama umechoka kaa sehemu moja kwa sababu una ujauzito, so ningekuwa na kuomba nikuandalie kitrip kidogo hivi, twende sehemu nyingine tofauti na hapa tulipozoea kukaa, labda uenjoy hiyo kama vacation. Lucy akasema yes of course, nataka niende Dubai. Jamaa akasema ah, sijasema nje ya nchi, nataka tu sehemu yoyote hapa hapa Nigeria kwa sababu Dubai ni mbali sana. Akasema ah, sasa maana gani ya vacation alafu tupo kwenye nchi yetu ile ile? Mimi nataka niende sehemu ya mbali. Okay, kama ni Nigeria, akamtajia sehemu ya mbali sana. Jamaa akasema no, hujanielewa, nimemaanisha sehemu yoyote ambayo ni around hapa hapa mjini, tukakae tu tupoe, labda kama ni hoteli nzuri. Nataka tu sehemu ambayo itabadilisha mazingira yako. Lucy akasema kwamba ah, yani mimi nijua unanipeleka nje ya nchi. Okay, sawa bana, utapoamua wewe hivyo hivyo. Ila hiyo ni idea nzuri, basi fanya hivyo. Basi unaambiwa leo asubuhi mshikaji akawa amechukua zake begi lake moja pale, anamsubiri Lucy mke wake aweze kuondoka, waanze hiyo safari kuelekea huko wanapoenda kufanya vacation yao. Basi unaambiwa Lucy amekuja na mabegi manne, anasema kwamba bado kuna mabegi yangu mawili mengine hapo ndani. Jamaa akasema no, mbona safari tu ni ya siku kadhaa, kwa nini mabegi yote ya nini haya? Lucy akasema mimi natumia yote, kwa hiyo subiri nichukue mabegi mengine. Jamaa akanashangaa, huyu mke wake ana kitu gani? Mbona kama vile hayuko sawa? Basi Lucy akawa amechukua hayo mabegi na ameyaweka. Kabla ya kuondoka bwana, baadaye jamaa yetu akawa amekutana na huyu rafiki yake, akamweleza kwamba Lucy bwana ni mtu ambaye amebadilika sana sasa hivi, yani ni mtu ambaye ana drama nyingi kwenye maisha. Yani hata kama ni ujauzito, naona kama vile kuna kitu kingine ambacho kinamsumbua akilini. Basi rafiki yake akamwambia no, usijali bwana, huyu ni mwanamke ambaye atakuwa na vitu vingi vinaendelea kutokana na huo ujauzito wake, kwa hiyo mvumilie tu.
Basi unaambia vacation imeisha na wamerudi nyumbani. Jamaa yetu siku ya leo akawa amemsurprise tu Lucy, ameingia zake jikoni pale, amemshika kiuno. Lucy akawa ameshtuka, anamwambia we unanishtua bwana, kwa nini unanishtua? Afu kwa nini unakuja hapa uniambie kama unakuja? Mimi nishai kusogelea sehemu nikakushtua kama ulivyonishtua mimi, acha ujinga bwana. So tunamuona Lucy hata kuwa romantic tena ameshaanza kusahau, umeona, kwa sababu ya ujauzito wake. Basi jamaa yetu akawa amezila hapo, amechukua zake vitu vyake, akawa amehamia kwenye chumba cha wageni. Basi Lucy amemtafuta leo, hajamuona mshikaji kwenye chumba kikubwa anacholala. Basi akamfuata kwenye chumba hichi cha wageni, anamwambia vipi, mbona umelala huku? Jamaa akasema kwamba sikiliza, sitaki tena uweze kunidisturb. Mimi nitakuwa nalala huku kwa sababu wewe hutaki kushikwa, hutaki kufanyiwa kitu chochote kinachohusiana na mapenzi. Kwa hiyo naomba uniache na mimi nifanye maisha yangu. Basi jamaa akawa anaona kama mke wake amebadilika kiasi cha kwamba mpaka ameanza kumpanda kichwani. Basi leo akawa ametoa maamuzi magumu kidogo. Amekaa anakula hapo, akamwambia Lucy kwamba nataka ukanichukulie sauce, naomba ukanifuatie sauce jikoni. Lucy akasema nikakufuatie sauce, wewe una miguu, nenda kachukue mwenyewe. Jamaa akatoa sauti ya kiume akasema nataka ukanifuatie sauce, nimekwambia hivyo. Lucy akaona mbona jamaa leo kabadilika? Akaona si nikapigwa hapa. Akawa amenyanyuka ameenda kuchukua hiyo sauce. Jamaa akasema nifungulie. Lucy akasema nikufungulie tena? Ah, mimi sikufungulii bwana. Jamaa akasema nishakwambia nifungulie. Lucy akafungua, lakini akawa amechukia kweli kweli. Basi leo huku jamaa yetu akawa amekutana na rafiki yake yule, anamwambia kwamba yule mwanamke nishamuona, kumbe sasa hivi anataka mimi niwe namkaripia. Yaani nishaona kwamba hataki tena tuweze kuambiana vitu kiupole upole. Ndio kitu ambacho anakihitaji sasa hivi. Kukaripiwa, yani kufanya vitu kwa fujo ndio kitu ambacho anakihitaji. Basi unaambia baada ya story hizo hapo jamaa akamchukua rafiki yake akawa ameenda nyumbani. Sasa wamefika tu nyumbani, Lucy akamuuliza mume wake Emmanuel kwamba huyu ni nani? Akasema huyu si rafiki yangu, mjui? Akasema nani amemuita hapa? Akasema mimi, kwa sababu ni rafiki yangu, amekuja hapa nyumbani. Akasema mimi sitegemei mgeni siku ya leo. Wewe ushai kwenda kwake? Naomba aweze aondoke. Kama ana mke wa kwenda kaa naye nyumbani, wewe una mke na huu ni muda wa mke wako, sio muda wa marafiki. Naomba umwambie aondoke. So jamaa yetu rafiki yake na Emmanuel akaona du, huu ni msala tena. Akaamua kuondoka zake bila hata kufukuzwa, naambia, kwa sababu mwanamke ashaanza kuongea maneno ya shit. Basi jamaa yetu akawa ameskuti na ameshauriwa na yule rafiki yake, akamwambia kwamba labda umtafutie house girl, yani msaidizi wa ndani, labda anaweza kaa anachoka sana na kazi za ndani. Basi leo jamaa yetu amemchukua mfanyakazi kutokea kijijini huko, amemfikisha hapa nyumbani. Kabla ya kuingia ndani akamwambia yule binti kwamba sikiliza nikwambie kitu. Huyu mwanamke wangu namjua mwenyewe, akili moja iko mbele, moja iko nyuma. Kwa hiyo chochote ambacho atakwambia, kama atakupokea vibaya, mama, chukua mabegi yako kimbia. Yaani kimbia, nitakukuta mbele huko. Lakini kama atakupokea vizuri itakuwa ni bahati yako, kwa sababu ni mtu mwenye fujo sana. Basi huyo house girl akasema sawa, haina shida, sawa, mimi nitakusikiliza wewe. Basi kweli unaambiwa Lucy akawa ametoka nje hapo. Basi mume wake pia anatetemeka, anamwambia okay Lucy, sikiliza nikwambie mke wangu, unajua mimi nakupenda sana. Afu nimegundua kwamba labda utakuwa unachoka na kazi, ndio maana leo naona ni bora niweze kutambulisha kwa huyu binti wa kazi ambaye nimekuletea hapa. Atakusaidia mambo madogo madogo. Mimi nahisi kama vile unachoka sana na kazi. Kwa hiyo msikilize afu ujue anatokea wapi na utampenda kwa sababu ni binti mzuri. Mi niahidi kwamba ni binti mzuri. Umeona? Niamini mimi kwa sababu ni binti ambaye nimekutana naye ana tabia nzuri na ni mtu ambaye utampenda kiukweli. Basi kweli unaambiwa Lucy akawa ameonyesha utofauti leo, amemkubali huyu binti kimoyo mmoja kabisa. Basi mpaka jamaa akaanza kujishtukia kwamba he, yani huyu Lucy amemkubali huyu house girl bila hata kupiga kelele. Akawa anashangaa au kuna kitu gani kinaendelea hapa. Akawa amemfuata ndani kuangalia, je, kweli amemkubali kikweli ukweli alikuwa anamtania. Basi kweli ameingia ndani akawa anamuona Lucy anamuonyesha house girl sehemu za kulala na vitu kama hivyo hapo. Ikawa ni kama amesolve tatizo la kwanza. Basi jamaa kujua kwamba huyu house girl ameingia kwenye mziki mzito sana, kwa sababu unaambiwa fujo zikaanza, kwa sababu kila anachokifanya kinaonekana ni kibaya. Akisafisha vizuri nyumba, Lucy anamwambia kwamba umesafishaje nyumba, mbona ina mavumbi? Anashika meza anajifanya kama vile ameona vumbi, anamwambia angalia nyumba ulivyosafisha ni vibaya sana. Anamkata vibao, unaambiwa jamaa anakuja kuona kwamba Lucy anamuonea sana huyu house girl. Anakuja kurealize hii hapa baadaye sana, unaona? So akamwambia kwamba wewe mwanamke una matatizo gani wewe? Mbona kama kila mtu kwako ni changamoto yani? Una shida gani kwenye kichwa chako? Lucy anasema kwamba sikiliza nikwambie, hawezi nisafishie nyumba yangu vibaya, afu mimi nimwangalie tu. Umeona? Mimi nitampiga na nitamuumiza kama ataendelea kusafisha nyumba yangu vibaya. Leo tena jamaa ametoka kazini anakuja kumuona huyo house girl amewekwa pembeni, unaambiwa nyumba imeshavurugiwa sana na Lucy kwa sababu alikuwa na kama vile wanapigana hapa. Sasa anamuuliza house girl kwamba vipi, kuna kitu gani kinaendelea? Anasema kwamba ni madama ananipiga. Kweli hapo hapo anashangaa kuna mtu ametokea huko koridoni amekuja kumfuata huyo house girl, ulitaka kumpiga usoni. House girl akaona huu ni msala, akaamua kutoka zake nje, akachukua mabegi yake, akawa anataka kuondoka. So jamaa yetu kama amemfuata huyo house girl anamwambia kwamba usiondoke, sikiza, naongea na mke wangu atakuelewa tu. Basi house girl akasema hapana kaka, mimi siwezi nikakubali kuuliwa hapa, najiona mimi ni bora niondoke zangu tu.
Huyo house girl akawa ameondoka. Basi jamaa yetu akawa amechoka baada ya mke wake kufanya hichi kitu, akaona du, huyu mwanamke sijui nifanye kitu gani aweze kulizika, umeona, ama aweze kutulia. Si leo jamaa yetu akajiongeza, akaona labda mke wangu simpatii pesa, hebu ngoja leo nimpe pesa aweze kununua vitu anavyovihitaji yeye. Akawa amemkatia vifungu vya pesa hapo, akamwambia mke wangu, hii utafanya shopping, hii utanunua unachokihitaji, na hii nyingine utaifanyia vitu vyako vingine. Basi mke wake akamchukua zile pesa akaanza kuziangalia kwa dharau, anasema ah, sasa hizi pesa gani? Mbona pesa ndogo? Hizi si pesa za kununulia snack. Jamaa akasema ah, unahitaji na pesa ya snack, basi chukua hii hapa pesa ya snack. Demo akawa amempokonya zile pesa zote, akasema hizi ndio pesa ambazo zinanitosha mimi, usinipe pesa kwa mafungu fungu mimi. Basi jamaa akawa anashangaa, ah, huyu mwanamke ana matatizo gani? Basi leo alikuwa na kwenda clinic. Ilikuwa ni siku ambayo jamaa na mke wake inabidi waende kuangalia maendeleo ya mimba yao hiyo. Basi wamefika pale hospitali na daktari akamwambia huyu mwanamke kwamba sikiliza, mimba yako ina hatihati ya kuweza kutoka kwa sababu unaonekana ni mtu mwenye stress sana, kwa sababu mimba ikiwa imepata mtu mwenye stress basi pia yenyewe inakaa kwenye mazingira ambayo sio mazuri. Kwa hiyo mimi ningekushauri kwamba upunguze stress, na ni kitu gani ambacho kinaendelea wewe mpaka kinakufanya uwe na stress ukiwa mjamzito, ingalia kuwa una mume mzuri anakujali anakulinda mpaka anakuja na wewe clinic, una shida gani? Mume wake akasema daktari, naomba uongee wewe kwa sababu mimi nimeongea mpaka nimechoka, kwa sababu huyu mwanamke kila ninachokifanya kwake ni kibaya, kila anachofanyiwa na mtu kwake ni kibaya. Kwa hiyo bora wewe mtaalamu uongee naye, labda anaweza kuelewa. Daktari akasema yes, anachokiongea mume wako ni sahihi, kwa sababu kama utaendelea kuwa na stress mimba yako inaweza katoka kabla hata ya muda wa kuweza kujifungua, na maybe huyo mtoto anaweza katoka amefariki. So hichi ni kitu ambacho jamaa alifurahia kweli kweli, akaona yes, nimepata msaidizi siku ya leo, daktari mwambie huyu hapa. Basi leo baadaye akaja kukutana na rafiki yake Emmanuel, akawa anamueleza kitu ambacho daktari amekiongea pale hospitali siku ya leo, na rafiki yake akasema kwamba endelea kumpa time kwa sababu daktari ameongea naye, basi atakuwa amemuelewa na atamsikiliza zaidi, na ikiwezekana mpeleke sehemu ya mtaalam, yani akapate therapy, yani aweze kuongea na mtu ambaye anaweza kaweka akili yake sawa. Basi leo jamaa yetu akawa amejiongeza hivyo na amemshawishi mke wake, anamwambia nataka nikupeleke sehemu moja hivi nzuri sana. Mke wake anamwambia ipi, niambie. Jamaa anasema sitaki kukuambia, itakuwa ni surprise bwana, hem twende. Basi mke wake amelazimishwa leo, anajua anapelekwa sehemu nzuri, amepandishwa gari hapo. Jamaa yetu akawa amempeleka mke wake kwa therapist, yani mtu ambaye anashughulika na afya ya akili. Basi akawa anamueleza hapa kwamba huyu ni therapist na nimekuja hapa ili tuweze kusaidiwa, labda sisi tuna matatizo. Basi mke wake baada ya kusikia kwamba huyu ni therapist akasema ha, kwa hiyo umeniona mimi ni kichaa? Yaani umeona kwamba mimi nina matatizo kwenye akili yangu, umeona unikutanishe na huyu kinyago mwenzako kwa sababu unamuona kama vile kinyago. Basi therapist mwenyewe akaona yes, leo nimekutana na mtu ambaye ana kweli ana changamoto ya akili, kwa sababu mwanamke akaanza kuongea maneno ambayo hata therapist mwenyewe akawa anashangaa, ah, kwa nini naambiwa haya maneno? Mbona mimi sina tatizo lolote? Umeona? So jamaa yetu akasema kwamba wewe mwanamke una matatizo makubwa sana kwenye kichwa chako, nataka uniamini hivyo, una matatizo makubwa kwa sababu huyu anaweza kukusaidia wewe, lakini wewe unamuona yeye ndo ana matatizo, si ndio? Yaani wewe umeshakuwa mjuaji sasa hivi. Basi mke wake akasema kwamba sikiliza, nikwambie sina muda wa kukaa hapa, akawa ameondoka zake, unaambiwa. Basi jamaa yetu akaona da, hii kweli imekuwa ni tatizo kwa sababu hakuna kitu ambacho mke wake anakielewa. Basi leo unaambiwa wakawa wamekaa chumbani hapo nalumbana, bado analalamika. Lucy akaanza kulalamika tumbo linamuuma. Basi ikabidi jamaa muwaishe hospitali akamwangalie tatizo ni nini. Basi daktari akamwambia kwamba mke wako bwana, yule mtoto anamsumbua kwa sababu ni mtu ambaye anaongea na stress, anaonekana nani anatumia nguvu kubwa sana kwa siku. Basi jamaa akasema ndio tatizo, tufanye nini sasa daktari ili iweze kukaa sawa? Daktari akamueleza kwamba kana mke wako mimi nadhani atakuelewa tu mdogo mdogo, kwa sababu hii ni changamoto ambayo itawafanya mpoteze huyu mtoto. Basi jamaa yetu akaona labda nimpeleke shopping mke wangu leo. Akampeleka shopping, akamnunulia vitu hapo. Unaambiwa akawa ameshikilia vitu anapeleka kwenye gari. Sasa ule mlango ambao alikuwa anatokea pale ukawa unajirudisha nyuma na mke wake alikuwa anataka kutoka. So mke wake eti hicho kitendo pia akapanika, akasema ah, kwa hiyo unajali mizigo kuliko mimi na tumbo langu, si ndio? Jamaa akasema hapana, sikujua kama mlango unaweza ukafunga kabla wewe kufika, nisamee bwana. Basi unaambiwa mke wake akawa amerudi tena kuchukua vitu vingine, ilikuwa ni pale pale supermarket. Jamaa akawa amebaki kwenye gari. Basi kuna watu wakawa wanaomba kupiga picha kwenye ile gari kwa sababu ilikuwa ni nzuri sana, kwa sababu jamaa yetu alikuwa pale ndani, wakamuomba yeye waweze kupiga picha pale nje. Basi huyu mwanamke Lucy akawa amewakuta hao wanapiga picha, akasema nyie mnafanya nini hapa? Akawa amewapiga pale, unaambiwa. Mume wake akashuka akasema no, hao wameomba wapige tu picha. Akasema wapige picha gari la kwao hili au wanaona hili gari ni la bei rahisi, yani wapige pige picha, tafuteni gari lenu bana, nyinyi mnajifanya wapenzi, tafuteni gari yenu na nyinyi muenjoy mapenzi, nyinyi mna matatizo nini?
So jamaa yetu akaona da, huyu mke wangu yani da ni shida hii hapa. Leo bwana jamaa akawa amechukua maamuzi ambayo yalikuwa sio sahihi, yani yalikuwa ni maamuzi magumu sana. Akawa ameondoka pale nyumbani, akamwacha mke wake ambaye ana mimba pale kwa sababu ameshachoka na drama ambazo mke wake anamfanyia. Basi unaambiwa Lucy leo ametafuta mume wake, tafuta tafuta, amemsubiri na kusubiri jamaa arudi nyumbani kwa sababu amechukia kile kitu ambacho anafanyiwa na Lucy, kwa sababu kila anachokifanya kwa Lucy ni kibaya. Basi Lucy akawa amejaribu kumpigia rafiki yake na mume wake, akamuuliza kwamba mume wangu umemuona kwa sababu hajarudi nyumbani siku ya jana. Muona rafiki yake akamwambia kwamba labda nimpigie simu nimuulize yuko wapi, kwa sababu mbona ofisini alikuwepo tu fresh. Basi jamaa akawa amempigia simu rafiki yake pale, rafiki yake alikuwa ashiki simu. Mke wake pia amejaribu kumpigia simu lakini pia alikuwa ashiki simu. Sasa leo mke wake akajiongeza, Lucy akawa amemsubiri pale ofisini kwao. Umeona, kwa sababu ofisini lazima aje. Sasa Lucy amemsubiri pale getini. Jamaa amemuona Lucy kwa mbali anaingia na gari yake pale, akaona okay, amekuja kunifuata ofisini. Pale pale unaambiwa akageuza gari, akawa amerudi alipokuwa ametoka. Basi Lucy akaona du, kumbe mume wangu yuko serious, hataki hata kuniona. Basi jamaa yetu akawa amekutana na rafiki yake pale, akawa anaongea naye. Rafiki yake akamwambia, kwa nini umeondoka nyumbani? Kwa nini umemkimbia Lucy kwa staili hiyo hapo? Jamaa akasema kwamba nimeshachoka na maneno ambayo Lucy ananipatia, nimeshachoka na drama anazonipatia. Nimeona ni bora nimwache akae mwenyewe, labda atajifunza kitu ambacho anakifanya kitakuwa atakiona sio sahihi. Umeona? So nimemwacha sasa hivi na siwezi nikarudi nyumbani leo wala kesho. So rafiki yake akawa amejua ukweli siku ya leo, akaona okay, mimi nitafanyaje sasa? Umeamua wewe, mimi sina cha kuongea hapo. Basi leo naambiwa ilikuwa ni siku ambayo jamaa yetu simu yake ilimkumbusha kwamba leo ni siku ambayo mke wako anaweza kaa, ni siku yake ya mwisho kuweza kukaa na ujauzito, yani atajifungua. Kweli bwana, jamaa akawa anawaza kweli, hivi niende nyumbani kweli ama inakuwaje hapa? Mke wangu siku ya leo ni siku yake ya kupata uchungu, yawezekana ikawa ni siku hii. Basi kweli jamaa yetu akaona hii itakuwa sio haki kama ndamwacha yule mwanamke na ujauzito peke yake, na siku ile, hizi ni siku za hatari. Akaamua kwenda nyumbani. Basi Lucy baada ya kumuona mume wake siku ya leo akamkumbatia, akafurahi sana kumuona kwa sababu alikuwa amemiss kweli kweli. Na siku hii kweli ndio siku ambayo Lucy unaambiwa maji yake yale uzazi yakaonekana ametoka. So ilikuwa ni siku ambayo anasikia uchungu, ikabidi mapema kabisa waweze kuwahi hospitali kwa sababu ilikuwa ni siku yake ya kujifungua. Kweli unaambiwa Lucy akawa amejifungua pale na wiki kadhaa zikapita, upendo ukarudi kwa sababu yale yote yalikuwa yanafanywa kwa sababu alikuwa na ujauzito, mimba ilikuwa inampelekesha. Sasa hivi ameshajifungua na hapa anaanza kujionea aibu mwenyewe kwa mambo alikuwa anamfanyia mume wake, na amemuomba msamaha hapo. Familia ikawa imerudi tena upya, yani kuwa na mambo mazuri kwenye familia kwa sababu tayari wana katoto pale. Katoto kaanza kulia, jamaa akasema no, usiende wewe, acha nikamwangalie mwenyewe mwanangu, namleta hapa hapa. So wakaendelea kuwa na maisha mazuri baada ya zile drama zote ambazo Lucy alikuwa anazifanya, lakini sasa hivi akaamua kutulia kwa sababu tayari ameshajifungua. So hii ni movie ambayo ukiangalia in person mwenyewe utafurahi sana kwa sababu drama ni nyingi sana, the way wanaongea, reaction yao ya maneno, utapendezwa sana. Movie inaitwa Mad Wife, itafute sasa hivi utaenjoy kweli kweli. Lakini niambie pia wewe ushaikuwa na mtu wako ambaye alishakuletea drama ambako ukasema mimi naweza nikamwacha au nikamkimbia huyu mtu? Niambie kwenye comment section. Mimi naitwa Lil CK, Happy New Year. Lakini usisahau kusubscribe kwenye channel yetu hii hapa kwa sababu tumerudi kwa kasi. Huu mwaka utapata vigongo vingi sana na more than vigongo, yani inamaanisha story nyingine nyingi zaidi utapata kupitia channel yetu hii hapa. Mimi naitwa Lil CK, Instagram, TikTok, Lil CK. Thank you for your time, thank you for watching. Bye bye.